So huku Germany kila kitu ina work na system. Ukikam Germany usidhani ati utakuja upate pesa mingi than mtu mwenye ulipata huko. So ukikuja kuna pesa yako tu yenye umewekewa inaitwanga minimum wage. From last year kwenda huko nyuma it was 10 bob per hour, as in 10 euro per hour. And then gava ikakaa chini ikaona hii pesa inakaa kidogo, so tuongezea watu nini ifika at least 12 euro na some cents. So last year October sasa waliongeza do ikafika 12 euro na some cents. So ukitoka Kenya ukuwe class 4, class 2, form 4, university, college, ukifika Germany your first work you'll be earning 12 euro na some cents per hour. Umeelewa? Umetoka Kenya hauna anything ati college degree ya Germany. Ukifika huku you'll be earning 12 euro per hour. Sasa hiyo ni 12 euro times 8 hours. Hiyo ni pesa ngapi? Fanya hesabu. So per day utakuwa unapata hiyo pesa and then times from Monday to Friday juu you are not supposed to work on weekends apart from nursing, hoteli, hizo essentials, but kama ni kwa nini, ni kwa private nini kama job tu ni ya kawaida hii kama manufacturing na nini na nini, Monday to Friday. So ni hiyo pesa ndio utakuwa unapata per week times 4 week 4 weeks 4 week. So utafanyia hesabu yote hiyo pesa and then utapata inafika almost 2000 plus, and then hata tax inalingana na kama uko single, umeoa, uko job center, nini na nini. So tax ina range from 1 to 6. Tax 1 ni ya watu single au wanakatwa pesa kukatwa. Ukiwa tax 1 wewe umeisha. Na then kuna 2, 3 na 4 na 5. Hiyo sijuangi venye inaendanga hiyo tax, but ni watu wenye umeoa. So kama umeoa, umekaa Germany, umetoka Kenya, umefika huku, una 12 euro per hour, utakuwa taxed kulingana na venye mmeagree na bibi yako ama bwana yako. So utapata ina range from 2 to 5. Bibi yako akiwa 3, wewe unakuwa 4. Ama mkuwe 4 4. Sio kama mnanielewa, ni tax sasa hiyo ya watu married. Mnasema ikuwe 4 4 ama juu nini, hauna pesa mingi na maybe bwana yako amekaa Germany sana, ako na pesa mingi, amefanya house building huku, amesomea huku, so ako na pesa mingi than wewe mwenye unapata 12 euro per hour. So yeye unamwachia 3 and then wewe unabaki 4 juu pesa yako si mingi. Juu anapata mingi, nini yake inakuwa more or less tax. So unapata kwa hiyo nyumba mnapata pesa mingi than mtu mwenye ako single. Juu mtu mwenye ako single anakatwa karibu everything. So unapata umekatwa hiyo pesa yote, umepata per month umepata 2000 na some euros juu. Hiyo pesa unakatwa yenye inaingia kwa bank ni almost 1200, 1100, 1300. So inachezea tu hapo. So Germany si kama US that you can do anything you want. So after hapo, ukitaka kusoma you can go back to school usome, then you can negotiate your salary. Like you can go to school and then uambie, I've graduated nursing, I have like a trailer, driving license, so I want like 16 euro per hour, 17 euro, 18 euro, 19 euro, 20 euro, 21 euro. Kuna nurses upatanga almost 26 euro per hour. Unacheki sasa? That's the advantage ya kusomea Germany. You can negotiate your salary. Umwambie nataka 26 euro per hour. So ukisomea Germany iko na more advantage than mwenye amefika tu sasa, umefika tu boom, hauna anything Under your name, hujasomea huku, hujafanya nini na nini. So kama umetoka Kenya ni €12 ama any other country. Kama umesomea huku, sasa pesa inapanda sasa. So unapata ngapo sasa uko na kitu, wase uko na do, and then you are allowed to do like one job and one part-time job. So part-time job ni ile una earn like unafanya like how many days per week? Like 400, you're like 4 days per week, yeah. Unaenda like 4 days a month, ama unaenda 2 days, 2 hours per day, 2 hours per day, 2 hours per day, 2 hours per day. Inaitwa Teilzeit ama Nebenjob. So you can work that job and then upate like €400, but sahii ishapanda. Sahii unapatanga €520 per month. So you are allowed to work hiyo main job, unapatanga €12 per hour, and then Nebenjob yenye unapata €520 per hour. So unapata pesa yako ya main job ndio unatumia kupata nayo nini, kulipa rent, nini na nini. Sasa hii ingine ya Nebenjob ama Teilzeit, sasa hii ndio unajipanga panga nayo nini na nini, na save, tuma nyumbani kidogo, kitu kama hiyo. So Germany si kama US. US, hey, wanapatanga pesa mzuri per hour and then you can work venye unataka. Huku you can never work venye unataka juu gava inasema lazima upumzike unless ukiwa mgonjwa wanaweza hata kukusue juu umefanya job overtime na hawataki hivyo. So wanataka kufanya kazi venye wao wanataka, si venye wewe unataka. Wamekupangia venye unafaa kufanya kazi. So unapata huku watu wako lazy German, so zile kazi ngumu ngumu wanachanga foreigners. So sisi tunakujanga huku tunafanya hizo makazi, tunapata hiyo do and then unakatwa tax. Uzuri ukikatwa hiyo pesa, you can see pesa yako inafanya tax. Unaweza enda OC utibiwe meno free, unaweza enda OC ufanye operation free, unacheki. So pesa yako unakatwa ndio, but inafanya job. And then ukiretire utakuwa unapata pesa fulani pa every month, kuna pesa utakuwa unapata. So si mbaya, hiyo pesa ni mingi unakatwa, but iko na advantages juu unakatwa hiyo do, but unaona chenye inafanya. OC free, ukiretire uko na pesa yako, kitu kama hiyo. Barabara ziko safe, drainage iko poa, takataka inachukuliwa. So unaonanga unakatwa but iko poa. So ukujanga Germany ni €12. I think ni everywhere saizi, every city unaenda ni €12 per hour. Uende Berlin, uende Munich, uende wapi. And then sasa kwa bank yako inaingia €1200. Hiyo ni almost like 120,000 Kenya shillings. So hiyo ndio minimum wage. Then sasa ukishasoma mshahara wako inasonga, unapata pesa mingi than mwenye hajasoma. So mwenye ameuliza hiyo swali, I hope nimekujibu. Kama sijakujibu, uliza swali in the comment section. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Subscribe manze, nataka tufike 20K before summer. So I'll see you in the next one.